Starring ndani ya picha ni Mark Thayer, yeye amecheza kama Colonel Daniel Custer. Jack Yates yeye kacheza kama Colonel Hammer. Crown Spell amecheza kama mdogo wake na Daniel Custer, yeye akiwa ni Lieutenant Michael Custer. Jim Guinness kacheza kama General. Richard King yeye kacheza kama KY. David Light alicheza katika picha The Hard Way. Ndani ya picha hii kacheza kama mpambe wa Colonel Hammer. Mike Monte vile vile kacheza kama Colonel ndani ya picha hii. Vietnam kama kawaida ni wakulima, ni watu ambao wanalima sana katika dunia. Semekana inawezekana katika nchi ya Vietnam inaweza kuwa ni ya tatu katika dunia katika kuzalisha mchele kwa wingi pamoja na unga. Ndani ya vita Vietnam pamoja na mikiki mikiki ya vita iliyokuwepo kipindi hicho Marekani ikipambana na Vietnam, wa Vietnam hawakuacha shughuli zao za kilimo.
Yeah.
Walijua kwamba wakati wowote wangeweza kushambuliwa na majeshi yoyote ya Marekani. Hivyo kipindi chote wanakokuwa wanakuwa na silaha zao ambazo wanakuwa wameziteka katika uwanja wa kivita kutoka katika majeshi ya Marekani. Ndani ya kijiji hiki wananchi walikuwa tayari wameshajua kwamba askari wa Marekani wameanza kuishiwa nguvu. Sasa walianza kufunga virago na kuondoka katika nchi ya Vietnam. Bahati mbaya hao wananchi hawakujua kama siku hiyo ilikuwa ni siku yao mbaya, siku ya mkosi. Kundi la maaskari ambao walikuwa wamevaa kabisa, wamevaa ile mavazi ya atomic warfare, ni maski za kuzuia mabomu ya sumu pamoja na jackets za kuzuia risasi zisiweze kupenya katika mwili, bulletproof jackets. Walikuwa wamejiandaa moja kwa moja kuvamia katika kijiji kimoja kilichokuwa kinaitwa Vinglo. Vinglo kilikuwa ni kijiji cha wavuvi katika sehemu za Bukoba, inaweza kuwa kama kijiji cha Nyamkazi. Ilikuwa ni sehemu za kaskazini mwa Vietnam. Phantom Soldiers wanakwenda kuvamia katika kijiji cha Vinglong. Katika kipindi hicho Phantom Soldiers hawakuishia hapo tu katika kutumia njugu, vile vile walikuwa wanatumia mabomu ya sumu. Wananchi walikuwa wanaandaa chakula cha mchana na wengine walikuwa wanachukua mbuzi kwenda kuwaweka katika malisho waweze kujipatia chakula cha mchana siku hiyo. Ghafla bin vu kijiji kilianza kushambuliwa na Phantom Soldiers. Silaha walizokuwa nazo Phantom Soldiers zilikuwa ni bunduki za rashasha, bunduki za rejareja, bunduki za jumla jumla, makombora mazito mazito. Hawakuwa na cha mwana wa mawe, wanaua hata watoto wadogo. Ni ukatili kabisa wa Phantom Soldiers, askari walioamua kugeuka kuwa wanyama. Wananchi walikimbilia kwenye jengo, tumbukiza bomu. Kombe wavuvi wote waliokuwepo katika kijiji cha wavuvi walikwenda na maji. Kundi ambalo lilikuwa limechaguliwa kuunda Phantom Soldiers lilikuwa ni kundi la askari wavuta bangi, watumia madawa ya kulevya, wapiga ganji. Piga kabisa, unanishambulia mimi, unijui? Kamgeuza kwambia, alimkanga na risasi, kanga mtu. Nguo ambazo Phantom Soldiers walikuwa wamevaa, ulikuwa unakwenda wapi? Tupa kwenye jengo. Nguo zao zilikuwa ziwezi kupenywa kabisa na risasi.
Ingia mpaka ndani, baada anamimina. Anapiga kila chochote anachokikuta mle ndani. Askari huyu Phantom Soldier alipocheki pembeni, aliona mama amelala chini na watoto wake. Niwaonee huruma au niwaache hivi hivi? Wakadhani bila shaka wamesamehewa. Wakadhani watupie salamu, kombola liwasalimie. Mama pamoja na watoto wake wakateketea kabisa katika hiyo nyumba. Baadhi ya wananchi kuona mambo yamekuwa ni magumu, waliamua sasa kukotola kuelekea sehemu za pwani, ikiwezekana wachukue mitumbwi na kuishia katika bahari. Bado Phantom Soldiers wanaofuata. Tena walichukua mtumbwi, wakajua sasa wamepona. Piga kafyeka, akatupia kombora. Kamtumbwi kote kakageuka kabisa kuwa majivu. Wale waliobahatisha kufika pwani wakawa wanajaribu kuomba msamaha ili waweze kusamehewa. Kamanda aliyekuwa anaongoza kikosi cha Phantom Soldiers aliwazuia askari wake wasipige risasi. Safari sasa ni kutumia kombora la sumu. Kila Phantom Soldier aliyekuwa pale aliachia kombora la sumu, na wananchi walianza kukaangwa na sumu kali ya mabomu ya sumu. Kwambia maiti zilibaki pale pwani zikiwa zimezagaa, hakuna hata mmoja aliyesalia. Baada ya kuwa wamemaliza unyama wao, wanachukua fuvu la kichwa, ndio ilikuwa ni alama mara baada ya kuwa wamemaliza kufanya unyama. Tumemaliza kazi, geuza mbaliga sasa, turudi kwenye maficho. Phantom Soldiers waligeuza mbaliga na kurudi moja kwa moja kwenye maficho kule ambako walikuwa wanajificha. Tukirudi huko Marekani, sehemu za Mexico, Texas Ranger aliyekuwa ni Colonel Daniel Custer, akiwa ni mstaafu kutoka katika jeshi la Marekani, alikuwa ameajiriwa kama Texas Ranger. Texas Ranger wakati mwingine huhusika na kuzuia biashara haramu ya madawa ya kulevya. Katika mpaka huu wa Mexico na Marekani kulikuwa kunalimwa mashamba ya madawa ya kulevya ya cocaine.
There.
Colonel Daniel Custer akiwa na kundi lake la DEA, Drug Enforcement Administration, wanaohusika na kuzuia biashara haramu ya madawa ya kulevya pamoja na kuzuia kulimwa madawa ya kulevya katika mashamba mbalimbali, waliweza kugundua baadhi ya mashamba.
Going down.
Twende chini, twende chini, pilot aliamrishwa ateremshe moja kwa moja ndege chini ili waweze kukagua ni wapi ambako kulikuwa na kituo cha kuuzia madawa ya kulevya au sehemu ambako wanavunia madawa ya kulevya. Jaribu kila mmoja kuwa mwangalifu, songa mbele kwenda kutafuta ni wapi, kwa sababu lazima kutakuwa na base hapa. Oh, si mbali, si mbali kutoka hapa, inawezekana ni karibu karibu.
Still cool. They're close by.
Hebu cheki, tuko karibu kabisa kufika sehemu ambako kuna makao makuu yao.
Boy's gonna learn not to litter.
Na kwa mwingine alikuwa ni Colonel Daniel Custer. Sehemu hiyo walikokuwa kiasi cha kilomita kama 1 kutoka pale walikoteremkia na helikopta, ndiko kulikokuwa kuna kambi ambako wataalamu pamoja na wateja mbalimbali hufika kununua madawa ya kulevya katika shamba hilo.
Here they come!
Uh-huh.
Aha.
Look at this.
Ni nani huyo?
Here comes the ice cream.
Anakuja, inaonekana ni kibonge cha mtu. Ni mafuta mingi, amekuja kununua madawa.
Welcome. I'd like you to meet Paul.
Hi, I'm Paul.
How are you?
Mimi ni Paul.
Good.
Come, Tony, come.
Umekuja kutafuta nini? Umekuja kununua dawa. Vipi, mzigo upo?
You're welcome at our camp anytime.
Wateja maafisa kutoka katika miji mbalimbali, hasa kutoka sehemu za Ulaya walikuja kununua madawa ya kulevya katika shamba hilo.
All right, I'm... No, by the time they figure it out and start shooting, you...
Mimi nakwenda huko.
Are you serious?
Bwana, usiende huko kwa sababu nakwambia nakwenda huko. Mimi nakwenda kuingia kwenye kambi hiyo. Mtakapoona nimeingia kwenye kambi nikiwapa ishara moja kwa moja, vamieni. Mzee, hapana, ngoja kwanza tufanye ujanja tuwaweke sawa. Colonel Daniel Custer aliamua moja kwa moja kuvua nguo zake na kuvaa kama vile mlevi, akienda kujitosa katika kambi hiyo ya wauza madawa ya kulevya. Ameacha na vitu vyake hapa. Hata nyota yake ya Texas Ranger ameacha hapa. Ngoja nivichukue nikae navyo. Twende tusogee, tusogee. Sogea karibu pale alikosogea kwenye kambi. Kwenda kama mlevi Daniel.
Hey, Tony.
Tony, kuna mlevi mmoja gringo anakuja.
Company. Check it out.
Cheki huyo mtu mara moja anakuja wapi. Tony alipasha taarifa. Kuja huko naanguka mieleka iliyochanganyika na ntule. Kuja naanguka huko shati lilikuwa limechomoka.
El Gringo.
Gringo! Gringo mlevi huyo. Gringo ni Kireno. Wakati Daniel anasogea katika kambi hiyo, wenzake nao wanashuta mpora mpora kuisogelea hiyo kambi.
One more step and you're dead.
Hapo ulipo?
Oh.
Nini unatafuta nini?
Wait a minute, mister.
Samahani kidogo wazee wangu.
I flipped my...
Nimeharibikiwa na gari pale nyuma, nimekuja kuomba msaada mnisaidie kwa sababu nimepata pancha. Ndio shida yangu.
Hey, por favor, senor.
Nakuomba tafadhali sana mnisaidie kwa sababu nina shida, gari yangu imekwama pale kwenye matope.
What shall we do?
Tufanye nini?
Maybe you should...
Inawezekana labda ni mwongo, tumpeleke kwa mkubwa.
Hey, Willie!
Mkubwa, tuna mtu mmoja anasema gari yake imeharibika, tumsa. Hapana, kuna mtu anakuja. Na chakula pembeni. Kumbe kundi la Daniel lilikuwa limeshafika. Daniel alitoa bastola na kuanza kujibu mapigo. Kambi sasa imevamiwa. Wazee waliokuwa ndani wananunua madawa wameshanunua, wamejaza kwenye begi.
Where?